Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Siku ya leo mpendwa wangu, kutakuwa na vitu vizuri sana. Siku ya leo nimeweza kukuandalia suti pendwa au suti kali, suti nzuri sana classic ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza sana. Na suti hizi nitakuelezea pia sehemu gani unaweza ukavaa na ukawa na muonekano mzuri. Twende pamoja kuangalia video yetu mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wangu naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na kupendwa sana. Kwa hiyo kama nilivyowaambieni, siku ya leo tutaweza kujionea suti kali, suti pendwa, yani suti classic ambazo unaweza kuvaa na ukapendeza sana, na pia nitakutajia suti hizi zinapendwa suti za rangi gani na muonekano wake, na suti hizi zinavaliwa sana sehemu gani. Twende pamoja. Kwanza kabisa kuna suti ambazo ni pendwa sana. Inasemekana kwamba suti za rangi ya blue inapendwa sana suti hizo kwenye sehemu ya mikutano, ofisini unaweza ukavaa aina hizo za suti, yani na ukapendeza sana na ukawa na muonekano mzuri. Mwanamke jamani ni kupendeza, kuvaa, kupendeza, awe na muonekano mzuri wa kuvutia. Umeenda katika mkutano, let's say umeenda katika mkutano ukiwa na aina hiyo ya suti, jamani, una looking so beautiful, unakuwa umependeza sana mashallah. Yani kuna suti ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza sana, hata kama jamani mfukoni hakuna mafulusu au tunasemaje sasampa eh? Yani hata kama hivyo vitu hauna mpendwa wangu, unaweza ukavaa na ukapendeza sana na ukatokelezea na ukawa una muonekano mzuri kabisa. Let's say unaenda kwenye interview. Tuzungumze kwanza swala zima la interview jamani, si ndio? Unatakiwa ukiwa umeenda kwenye interview, ndo siku yako ya kwanza unaenda kwenye interview, eh? Unavaa suti yako moja kali sana, unaweza ukavaa lace wig yako, unaweza tu ukavaa, ukaweka nywele yako vizuri, ukaweka makeup vizuri na ukapendeza, au unaweza kuvalia mtoko kama huo hapo, alafu unaenda kwenye interview jamani, yani utakuja kunishukuru baadaye. Lazima utakuwa umepata kazi, kwa sababu interview mara nyingi wanaangalia muonekano kwanza wa mavazi, ndipo wanaanza kukujaji katika maswali yao. Kwa hiyo umeenda kwenye interview mpendwa wangu, umevaa aina hiyo ya nguo, suti moja kali matata, au ndo unaenda kwenye mikutano, ndo umepewa speech pale uongee mpendwa, yani unainuka hivi unaenda kwenye hiyo speech. Yani watu ni lazima watakuangalia. Wakikuangalia sema like wow, a beautiful girl, jamani umependeza sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba nachukulia suti ni vazi moja la heshima sana. Ukiwa unavaa suti mpendwa ofisini, yani kwanza unakuwa comfortable wakati wa kutembea kuliko hata ukiweza ukivaa zile magauni marefu. Unajua unaweza ukavaa magauni marefu then ukaanza kushika, unashika magauni marefu, unakuta magauni marefu sana lakini unashika. Au unaweza kuvaa vimini. Unajua hata ukiwa unavaa vimini kwenye kukaa inakupa kidogo shida, kwa sababu unakuwa kama vile unajibana. Lakini kama unakuwa unavaa hizi nguo za suti, yani unapendelea kuvaa nguo za suti, hata kwenye kukaaji wake, kwenye utembeaji wake, then unakuwa na mwendo wa kutembea. Jamani, nataka niwaambieni kitu kimoja. Kwenye suti mpendwa wangu kunakuwa na mwendo wa kutembea. Unapokuwa unavaa suti unatakiwa uwe na mwendo wake wa kutembelea. So unavaa suti alafu hujui mwendo wa kutembea, unatembea kama yani unafukuzwa. Yani kuna mwendo fulani hivi kama miss fulani hivi unatembea, eh? Ukivalia na viatu vyako vya juu juu kama hivyo, high heels namaanisha. Na suti inapendeza sana ukiwa umevaa high heels. Kwa hiyo unapokuwa unavaa high heels ukitembea na suti like that, yani unatembea mwendo fulani hivi wa kibosi, lazima yani watu watakuangalia. Ndo kama hivyo umeitwa kwenye speech hapo, unaenda ukiinuka, yani like wow, jamani huyu mdada amependeza sana katika muonekano wake. Huyu mama amependeza sana katika muonekano wake. Umeanza kupangilia kuanzia muonekano wako wa nywele, makeup, suti yako nzuri, unakuwa comfortable na hata unavyokuwa unatembea. Kwa hiyo mimi Naweza nikasema kwamba vazi la suti nalipa namba moja sana katika uvaaji wa mishono yote, kwa sababu suti unakuwa unapendeza. Then ukipendelea sana kuvaa suti ya black ama suti ya blue. Inasemekana kwamba blue and black zimekuwa common sana katika uvaaji kuliko rangi nyingine zozote. Na pia suti sio kushona vitambaa hivi vya kawaida. Suti inakuwa na vitambaa vyake afu inakuwa ni one color, rangi moja tu basi. Ni wewe tu kuweza kuwa na muonekano. Hapo kama tunamuona Hamisa Mobetto jamani, ameweza kuvaa suti ya white. Kwa hiyo yani suti mimi naweza nikasema namba moja kwa sababu suti inakuheshimisha, suti inakufanya uwe comfortable hata kwenye kutembea, umeenda kwenye interview, umeenda ofisini kwa wale ambao wako ofisini, wale ambao unaenda kwenye mikutano mbalimbali. Mikutano mingine unakuta ni ya heshima, ni lazima uvae smart, upendeze. Kwa hiyo unaweza ukavalia suti kama hiyo, ukawa umependeza sana, ukawa na muonekano mzuri wa kuvutia sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, nataka uniambie hapa, aina gani za suti hapa imekufurahisha zaidi katika hizi ambazo nimeweka. Kama nilivyosema, kuna suti ya black pamoja na blue imekuwa common sana, yani imekuwa ni suti ambayo imependwa sana na imekuwa namba moja kuwa suti hiyo ni suti ambazo ni nzuri na za kuvutia sana kwa mwanamke kwa sababu muwako wake. Yani unapokuwa umevaa suti ya rangi ya blue, unakuwa una shine sana kuliko ukivaa suti za rangi nyingine kama let's say green ama umeweza kuvaa suti ya yellow. Pia ina muonekano, lakini I appreciate kwamba uvae suti ya blue. So unaona hata hapo umevaa suti ya blue inakuwa na muonekano mzuri eh? Ehe, kwa hiyo suti ya blue unaweza ukavaa hata hapo pia unaona kuna blue kuna green. Hapo hebu niambie kati ya blue and green hapo ipi imekuvutia zaidi? Unaona kama blue ni imekuwa nzuri zaidi ya green eh? Ehe, kwa hiyo mpendo wangu, nahitaji comment. Japokuwa suti zipo za aina nyingi kama purple na aina nyingine, lakini sasa nimeweza kumix kidogo na mishono yetu ya magauni mafupi kama hayo ambayo tunayaona hapa. Magauni mafupi jamani, mpendo wangu ni mazuri, yanaonekana vizuri sana hata muonekano wake. Unaweza kuvaa na viatu high heels yako, nywele ukaweka tu kawaida, kwa wale ambao wanapenda magauni ya solo au magauni mafupi ya wamvuli. Na pia unaweza ukavaa magauni haya kwa muda wowote. Umeenda kazini, unaweza ukavaa katika mikutano, kwa sababu nguo hizi za short dress, short mean, yani magauni mafupi inamaanisha, yamesemekana pia kuwa ni mojawapo ya magauni mazuri sana ambao unaweza kwenda hata katika interview. Unaweza kuvaa aina hiyo ya gauni na ukapendeza tu, kwa sababu mara nyingi interview ambazo tunafanya zinakuwa kidogo zinataka mtu awe ana muonekano, kwa sababu ndio maana kuna siku nikazungumza hapa nikasema, jamani, kinachotambulisha ni muonekano wa mavazi. Mavazi yako jinsi utakavyoweza kuvaa ndivyo ambavyo itaweza kukutambulisha wewe kuwa aina gani ya mtu wa aina gani. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa, sehemu utakayokuwa unaenda ndiyo ambayo itaweza kukutambulisha wewe kuwa ni mtu wa aina gani. Hata kama unaenda kwenye interview, ukiweza kuvaa aina ya mavazi fulani, moja kwa moja unakuwa unajua kabisa kwamba hapa sasa mimi huyu mtu anampa kazi. Kwa hiyo unapokuwa unavaa, angalia na sehemu ambazo unavaa na mishono ambayo unaweza kuivaa muda huo. Ngazi tatu ni nzuri za kuvutia sana. Ngazi mbili hata ukiangalia hiyo dress ni nzuri sana. Mpendo wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane next.